Sasa hivi bila kukazia swala zima la ajenda ya maadili kwa watoto wetu waliokuwa sasa, ni jambo litakuwa ni changamoto kubwa sana. Ninapoona kuna viongozi wamesimama katika kuhakikisha kwamba tunasimamia vijana wetu katika kuhifadhi Qur'ani, kukijua kitabu cha Mwenyezi Mungu, hakika Mungu awalipe malipo mema sana katika jambo hili. Imani yetu kubwa, vijana ambao wanaopita katika mkondo huu watapata malezi mazuri ambayo itasaidia hata wakiwa viongozi watakuwa viongozi wazuri wa kutawala maeneo mbalimbali. Kijana mdogo tu anapoweza kufanya kuhifadhi kitabu cha Qur'an na kuweza kukabidhiwa nyumba kama hii, ni motisha kubwa sana katika ulimwengu wa sasa wa kuhifadhi. Na mimi naamini jambo hili kubwa litasaidia vijana wengi sana katika maeneo yetu waweze kuona nini cha kufanya katika swala zima kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu. Naamini wadau wengine wakijitokeza naye akisema mwakani na mimi najenga nyumba kama hii kwa ajili ya kijana atakayeshinda, au ikiwezekana mdau mwingine hasa maeneo ya Kigamboni huku, ikiwezekana naye asema mimi natoa ekari zangu mbili, ekari mbili hizi nazialika taasisi mbalimbali, ikiwezekana tujenge kijiji cha wahifadhi Qur'an. Niwaombe matajiri hasa huko Kigamboni, wa mtu ajitokeze atoe ekari zake tatu, ekari zake nne, alafu atangaze watu wanaotaka kuja kujenga kwa ajili ya watu walioshinda mashindano aje kujenga hapa. Tunakata kiwanja mita 20 kwa 20, sawa? 20 kwa 20 nyumba, 20 kwa 20, tunapata kijiji cha nini? Cha watu waliohifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu. Na hii itachagiza sana kwa vijana wetu. Watakuwa wanapambana sana kusema mwaka huu lazima nishinde. Niwaombe vijana wetu ambao mwaka huu mtaingia katika mashindano ni wengine, muombeni Mwenyezi Mungu awafungulie zaidi, mwende mkafanye vizuri zaidi, na ikiwezekana mwaka huu katika zile namba tatu bora tusikose tena katika, na ikiwezekana tupate namba moja tena. Twende tukafanye kazi ya kutunza mazingira yetu. Sheikh Apollo slogan yake ya mwaka uliopita ilikuwa Qur'an na mazingira. Mwaka huu ni Qur'an na nini? Na maadili. Kwa hiyo ajenda ya mazingira ni ajenda muhimu sana. Tunaweza tukaisaidia nchi yetu katika swala zima la utunzaji wa mazingira. Kila mtu ahakikishe katika eneo lake angalau apande miti kwa ajili tuhakikishe maeneo yetu yanakuwa ya kijani, tutunze mazingira. Ninaamini tukifanya hivyo tutakuwa tumempendeza Mungu sana katika maisha yetu.
Yani tunaishi katika alalamul fikri, ulimwengu wa kifikra. Huyu anakuja na fikra hii, huyu na hii, na wanaokusudiwa ni vijana, watoto wadogo. Sina haja kutoa mifano mingi. Sasa hivi tabu kubwa waliopata waheshimiwa hawa ni kuhusiana na suala zima la mmomonyoko wa maadili kwa namna tofauti, na sasa kuna masala ya ushoga. Tunaposikia haya tusiwe huko bwana huko, la, tunaishi ulimwengu huo huo, kisiwa hicho hicho kinachoitwa dunia, na fikra zote zinazokuja huku zinaanzia huko, afu tunazipokea huku. Sasa hiyo ipo, watataka siku moja waone hotelini kuna shoga, hospitali daktari mkubwa japo mmoja profesa shoga, barabarani trafiki japo mmoja ndio katika hao. Wallahi itakwenda mpaka msikitini hapatikani kama sio imamu muadhini mchota maji katika watu. Lakini hiyo ni hali ya mbele. Tutatafuta njia, kila mmoja atafute cha kufanya, lakini tuone ili wimbi linalokuja la kutaka maimamu mashoga lisipatikane. Mwenyezi Mungu atujalie kila la heri.
Mashindano ya kimataifa yaliyofanyika mwaka 2022. Hiyo iliyokuwa nyuma yangu ni nyumba ambayo ina furniture ndani ambayo amekabidhiwa kijana huu. Nyumba hii ina gharama ya milioni 35 ukichanganya na hizo furniture zilizokuwa ndani. Milioni 35 ukichanganya na furniture zilizokuwa ndani. Hii ni zawadi ya kijana aliyekuwa ameshinda katika mashindano katika mchujo wa kitaifa na akatuwakilisha katika mashindano ya kimataifa katika mwaka uliopita.
Abdulmalik Ramadhan Suleiman. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia kushinda katika mashindano haya makubwa na kupata zawadi ya nyumba. Alhamdulillah. Ni zawadi kubwa kwa upande wangu kwa sababu ukilinganisha maisha niliyotokea, maisha magumu. Kwa hiyo zawadi kubwa sana katika ukizingatia, yani kwangu imekuwa zawadi kubwa.
Lakini pia natoa wito kwa vijana wajitahidi, wasivunjike tamaa, kwa sababu kupata anatoa Mwenyezi Mungu. Wajitahidi katika kuhifadhi Qur'ani, Allah atawafanyia wepesi. Pia nawashukuru walimu zangu kwa kunifikisha hapa kwa mchango wao mkubwa. Allah awafanyie wepesi na awasaidie katika mambo yao.
Mimi ni mama yake na mshiriki wa kwanza katika mashindano ya 2022. Najisikia amani sana. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hiki alichompatia mwanangu. Nasema asante.